Zetu. Mtu kama Diamond, mimi Diamond ni mwanangu, ni familia. Huenda hata nishai kumnyoa lakini hujui kwa sababu unaelewa?
Oh, ngoja hapo unaposema ni matamanio yalikuwa zamani. Zamani ulikuwa unatamani nani na nani umnyoe?
Yaani zamani unajua wakati tunaendelea kujikuza kibrandi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba nikimnyoa msanii fulani mimi ndo nitakuwa unanielewa? Sasa nimefika hapa bila kumnyoa msanii fulani, unanielewa? Kwa mazingira tu jinsi yalivyo sasa hivi wao ndo wananihitaji. Lakini hatujafika bado pale ambapo tunapataka, lakini Mwenyezi Mungu anajalia, riziki zinapatikana, maisha yanaendelea, bado tunaendelea kupambana. Kikubwa ni kuendelea kupambana kufika hata hapa tulipo wenyewe ni pakubwa sana. Kwa hiyo safari yetu bado ni ndefu sana, hamnaga mtu ambaye alishafika mwisho kwenye kutafuta, lakini tunayaona maendeleo makubwa, malengo yameweza kuwezekana kwa sababu familia zinasoma, unanielewa? Yes, maisha yamebadilika, hatutembei tena kwa mguu, unanielewa? Kwa hiyo mambo ya kujipata.
Mambo ya kujipata.
Na siku hizi si unajua kama mtu hajanyoa Cutting Master basi bado hajajipata, bado hajajipata.
Hivi huenda mtu mwingine anajiuliza kwa nini Cutting Master asilimia kubwa watu maarufu wanaojulikana watoto wa mjini ndio wanakuwa wanaenda sana kunyoa kwake. Ni kitu gani ambacho yeye anacho tofauti kwenye saloni yake ambapo hatuone labda hizi kwenye saloni zingine, hata branding na vitu kama hivyo?
Unajua kwanza nitakuwa uelewe kitu. Yaani sisi wasanii hatuishi nao kama wateja, tunaishi nao kama vile friendly, kama vile ma celebrity wenzetu. Kwa mfano kama mimi Cutting Master, msanii akija kwangu sio kwamba anakuja kunyoa kwamba kama vile mteja, unanielewa? Yeye anakuja kama vile sehemu ambapo pia huyu jamaa ni familia, unanielewa? Kwa sababu ni familia ya watu maarufu, unanielewa? Kwa hiyo msanii akija anakuja kushow love kama vile anakuja kwa mwanae kumsupport mshikaji wake. Yes, hivyo. Na wasanii wengi wanakuwa wanaletana. So unajua tena kwamba wewe mwanangu hii style umenyoa wapi? Ah, Cutting Master. Ah, alafu pale nyumbani kabisa. Kwa mtu anakuwa hivyo. Alafu pia sisi tunafanya kazi nzuri. Tunaaminika katika kazi nzuri. Ukiachia mbali yote kwa yote, mdomo mwingi nini, makelele mengi, ila sisi kwenye kazi babangu tunafanya kazi yetu vizuri. So hata ukiangalia wasanii ambao wananyoa Cutting Master utagundua kwamba ni tofauti na wasanii wanaonyoa sehemu zingine. Kwa mfano ukimfuatilia mtu kama Dayo, hebu fuatilia nguo zake utaelewa kwamba kweli mtoto kajipata kwenye kunyoa. Wasanii wengi hawajajipata kwenye kunyoa, wengi sana. Sitawa mention majina, lakini wengi hawajajipata kwenye kunyoa, ila fuatilia wasanii wanaonyoa Cutting Master.
Cutting wa mention bwana, huenda wakajifunza wakaanza kuja kwa Cutting bwana, inabidi tupate somo.
Wacha ugomvi, wacha ugomvi, sitaki ugomvi.
Kweli yani hata kumtaja hata mmoja.
Tunawataja ambao wanaokuja ambao ni familia yangu. Kwa mfano mcheki kama mtu kama Moze. Cheki ile engo inavyozingatiwaga. Anytime utamkuta muda wote ni smart, kiwei chake safi. Cheki Stan Bakora, cheki Makabila muonekano wake vipi? Muda wote kapoa. Unanielewa sio? Yaani unakutajia tu baadhi ya wasanii hao. Mcheki platform. Noma kabisa. Kwa hiyo ni noma, yani wasanii wengi wanakuja kwa sababu pia tunafanya kazi nzuri. Ukiachia mbali familia pia tunafanya kazi nzuri.
Wasanii wakubwa tuliozoea walikuwa na vinyozi wao professional. Let's say kama Diamond alikuwa na Qboy Msafi, sijui nani na nani na nani. Cutting Master hakunaga msanii ambaye alikuwa aliwahi kutaka labda uwe kinyozi wake official, the way ulivyokuwa unamuona Qboy Msafi kwa Diamond.
Sema ulivyonitajia Qboy Msafi umenikumbusha. Unajua Qboy kashafanya kazi kwangu mwaka mzima. Hayo matamanio yalikuwa ni zamani. Unajua sasa hivi tushavuka huko. Kutamani tena kuwa official kinyozi wa msanii fulani wakati baadhi ya wasanii pia ni marafiki zetu. Mtu kama Diamond, mimi Diamond ni mwanangu, ni familia. Huenda hata nishai kumnyoa lakini hujui kwa sababu unaelewa?
Oh, ngoja hapo unaposema ni matamanio yalikuwa zamani. Zamani ulikuwa unatamani nani na nani umnyoe?
Yaani zamani unajua wakati tunaendelea kujikuza kibrandi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba nikimnyoa msanii fulani mimi ndo nitakuwa unanielewa? Sasa nimefika hapa bila kumnyoa msanii fulani, unanielewa? Kwa mazingira tu jinsi yalivyo sasa hivi wao ndo wananihitaji, unanielewa maana yake? Yaani wao ndo wananihitaji. Mimi swala kwamba labda eti kwenda kumnyoa Harmonize kwamba eti nitamani kwamba natamani kwenda kumnyoa Harmonize au natamani kwenda kumnyoa Diamond. Of course unatamani tu, lakini unaamini tu kwamba ipo siku itafika hivyo. Lakini zamani tulikuwa tuna kitete, ila sasa hivi hatuna tamaa tena ya kufikiri kumnyoa msanii fulani ili tuzidi kukua, kwa sababu hao wasanii wote siku hizi tukikaa nao tunakaa nao backstage. Unanielewa? Kwa hiyo tunakuwa ni washikaji zetu, ni wenetu, ni familia. Wana support michongo, tuna support michongo yao. Ukifuatilia mimi Ni miongoni mwa kijana anayo support sana mziki wa Bongo, unanielewa? Na wasanii wenyewe pia wana appreciate hiyo kitu. Mimi Diamond wenyewe juzi nimeongea naye ujue, ile siku alikuwa anamwachia bwana mdogo, ile siku tupo zetu Mbezi kule. Ilibidi nimchane tu ukweli, nikamwelekeza bwana bro, bwana kuna moja mbili tatu, usitaki kujua kila kitu. Kijana ni mnafiki.
Nini unataka kutupigia mambo ya chini kapeti cutting? Ulimuomba umnyoe au ilikuwaje?
Sasa sio kwamba nilimwomba nimnyoe. By the way, nilitamani kuzidi kuwa in deep ndani ya familia ya WCB. So kuna vitu tunaviweka sawa na kina mama Dangote. Si unajua tena ndugu yangu, tukitaka kwenda kwa baba pale itakuwa uanzie mbali, kuna mama Dangote mwenye mji wake. Lakini tayari kuna connection nzuri, kila kitu kipo poa.
Sawa, mmoja wa wasanii ambaye nimeshaweza kumuona mara nyingi sana kuja kwako, Dulla Makabila. Tunakumbuka wakati yupo kwenye ndoa na Zailisa, Dulla Makabila alikuja kukata nywele ilikuwa saloni kwako. Hemu nipe moment story baina yako wewe na yeye wakati anakuja kukata nywele. Kuna vitu gani pale mlipiga kwanza hukumshauri akate na vitu kama hivyo, na baadaye pia akaja kuunganisha. Alikuja kuunganisha kwako, hem tupe hiyo story kwanza ilikuwa.
Kwanza ukiangalia ile siku ambayo ananyoa Dulla, ni mimi ndo nilimchukua ile video, unajua wakati ananyoa, Na nilitaka Zailisa mwenyewe ndo amnyoe, lakini kwa bahati mbaya Dulla ana wivu kama Nyegere. Unamfahamu Nyegere? Yaani Dulla ana wivu. Dulla akipenda kapenda, atakachoambiwa na mwanamke wake Dulla umwambii kitu. Yaani Dulla anaweza hivi, unanielewa sijui bro? Yaani Dulla akimpenda mwanamke na amempenda moja kwa moja. Yaani kwamba huu ni wa kwangu, ni wa kwangu mimi peke yangu, hakuna mtu yote anaweza kushiriki. Unanielewa si? Kwa atakachomwambia mwanamke wake yuko sawa. Ya, Dulla alienjoy ile ule mwezi mmoja wa ndoa, alienjoy.
Wewe alivyokuja kwako akakwambia bwana mimi nataka nikate hizi nywele nipige loki, ulimwambia kitu?
Amekuja moja kwa moja nakwambia baba nataka ninyoe. Mwanamke wangu hataki hizi nywele, anataka ninyoe, nataka nianze kuswali. Gia yake ya kwanza aliniambia kwamba anataka aanze kuswali. Nikamwambia ah Dulla, na ushiriki nako wote ulionao nataka uanze kuswali.
Alikwambia kwamba yake kwanza nataka kusali.
Ananiambia sasa hivi nataka ni sasa hivi tushaingia kwenye ndoa bwana. Kwa hiyo alijitengeneza kama baba, yani kwamba sasa hivi masuala ya si unajua zile alijitengeneza kama vile akasahau kama yeye ni msanii, akawa ameingia kwenye ndoa moja kwa moja kwamba bwana mimi nitakuwa ninyoe niwe na muonekano wangu fulani hivi ambaye naweza nikaingia masjidi, nikachukua zangu uzu, nikachukua zangu raka zangu kadhaa, nikatoka zangu fresh. Lakini mwisho wa siku haikuwa riziki. Kwanza mimi nimeumia sana. Miongoni mwa watu walioumia kuhusu Dulla na Zailisa kuachana, mimi nimeumia sana kwa sababu nimeumia, nimetoa mchango wangu, na mchango wangu hata mwamba hata hajaufaidi mchango wangu, kwa sababu tunapochangia mahari ili mwanetu aoe, it means kwamba tumemchangia mwanetu akalala bila nguo na mkewe.
Ya Zailisa. Kwa nini unaongea hivyo? Umeumia kwa upande gani?
Sasa mtu kalala bila nguo mwezi mmoja, alafu baada ya hapo jamani, mchango wangu mimi nimetoa laki, unanielewa, mchango tu wa harusi. Kama haitoshi tena hiyo laki alikuwa hataki michango, lakini mimi nilimpa shilingi 100,000 kwa sababu ya support. Sisi ni familia. Alikuwa hataki michango, lakini watu wake wa karibu tulimchangia, unanielewa? Na kwenye harusi mimi nilitunza 200,000. 300,000 wangu namdai Dulla, na anajua namdai. Kila siku naambiaga baba, mimi nakudai hela yangu. Ndoa tumekuchangia mwezi, hata mwezi hujaisha umeachana. Umeoa tarehe 12 umeachana tarehe 13. Mwezi mmoja na siku moja, wewe mtu gani? Kwa ndo hivyo, lakini yote kwa yote maisha yanaendelea. Zailisa unamuona sasa hivi ana furaha yake, yupo na mzungu wake.
Hapo hapo unaposema Zailisa sasa hivi ana furaha yake, yuko na mzungu wake. Kwa Dulla Makabila imekuja picha tofauti. Dulla Makabila ni mtu kama haja move on.
Haja move on?
Yes, kwa sababu hajatuonesha kama yupo kwenye mahusiano mengine, hajala bata lile la kujiachia mpaka comment za watu wanamwambia mbona Dulla hatujakuzoea hivyo na vitu kama hivyo. Unahisi labda Dulla bado ana mapenzi ya dhati kwa Zailisa, huenda anahitaji labda arudiane au anafanya njia zozote?
Hamna, unajua nikwambie kitu. Kwanza kabisa nitakuwa uelewe Hawara hana talaka. Ukimtaka unampata. Unanielewa? Alafu pia nitakuwa uelewe maex hawaachani. Yaani kwamba ujue wao tayari washadumu kwenye ndoa hata kama ni mwezi mmoja washakuwa. Kwa hiyo hata yote kwa yote yaliyotokea na nini na nini, ujue Manara ni mwanae sana Dulla Makabila. Unanielewa? Mimi juzi kati nilimuuliza Dulla nikamwambia bwana vipi? Kacheka sana. Alichokisema mimi sitaki kuongea. Sitaki kumgombanisha ndugu wangu wala sitaki kugombana na mtu. Alichokisema mimi sitaki hata kuongea kitu yote, lakini kiuhalisia
Inamaanisha hicho kitu alichokisema ni cha kugombanisha, cha ugomvi kama Manara akisikia.
sijasema hivyo.
Sema hutaki kugombanisha.
Lakini nielewe. Sasa ndo uelewe kwamba wewe mwandishi wa habari mtu gani uelewe kwamba mtu amesema kwamba alichokisema Dula mimi sitaki kukiongea, wewe hutaki kuelewa nini?
Hutaki kugombanisha.
Sitaki ndio, kwa sababu Dula alisema kwamba hivi yeye amemove on. Sio nataka kukisikia hicho au
Alichosema Dula.
kwamba haiwezi kuwa. Hebu tuache kwanza na Dula, tutoke kwanza kwa Dula huko kwa sababu kashaachana na Zailisa tayari, mtoto ana trend sasa hivi na Manara. Mwache mtoto sasa hivi, juzi kanunuliwa macho 15 nini inaitwa nini iPhone 15. Hii hapa mimi 14, yeye amenunua 15 ile ambayo ukitaka kuoga unaoga nayo.
Sasa washikaji zake Dula, mshaulini mwenendo achangamke, aendelee na maisha.
Kuchangamka sio kutafuta mpenzi mwingine. Kwani nikakwambia yeye ana upwiru? Hana upwiru. Kijana akitaka mwanamke yote anampata. Alafu Dula sasa hivi mtamu, ana hela. Kitu ambacho watu wengi hawakijui. Dula sasa hivi mtamu, ana hela. Ile kipindi ile ya kampeni za mama zile alipiga hela nyingi sana. Kutunzwa tu, kutunzwa tu. Yaani matunzo tu ile kutunzwa tunzwa tu kaokota sio chini ya milioni 30. Bado alivyolipwa kwenye kampeni kuzunguka na mama mwanzo mwisho. Na ana vimeo vyake kibao tu, kila siku anapiga vimeo. Kila siku, siku hizi safari za ndege nyingi kuliko safari za Kariakoo. Yaani safari za ndege nyingi, anapanda sana ndege kwa sababu gani? Maokoto yameongezeka. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa riziki. Kwa hiyo kama yule ana maisha yake na huyu awe na maisha yake, na Dula sasa hivi ana chuma nyingine. Ila ndio maana vitu vingine mimi sipendi kuongea, mimi sipendi kuongea sana, mdomo koma. Ana mtoto mmoja wa Kiarabu ndugu yangu. Yule jamaa kama kalogezwa ngozi nyeupe na alivyokuwa mweupe. Na yule mwanamke sasa hivi ana mimba. Ni exclusive na wapeni hiyo.
Mwanamke wa Dula na mimba.
Sio tu ana mimba, ni Mwarabu na ana mimba. Sio tu mimba. Anapendwa huyo mwanamke, haijai kutokea. Tulie sasa.
Mbona picha kama limekaa Manara anataka kuumiza roho, alafu marafiki wa Dula mnakuja mnaongea hivi ili muoneshe kwamba hatuumii sana.
Sisi kwani kuna mtu mwingine ambaye ameongelea habari ya mapenzi ya Dula? Uwe ni kielele yako ndio umenifosi fosi mpaka nimebidi niongee.
Mtu wake wa karibu, kinyozi wake unamnyoa sana mwanao.
Mimi sio tu kinyozi wake. Yule mimi ni mwanangu tokea mwaka 2018. Kwa hiyo mpaka leo hii tunaye miaka mingapi? Na kuishi na Dula ni kazi kinoma noma. Hata shemeji yetu sisi tumwambia mama, jitahidi tu mvumilie, ni mwenetu huyu, wewe mvumilie tu. Kwa hiyo shemeji mwenyewe anaelewa.
Kwenye swala la uchawi Dula unampa asilimia ngapi?
100.
100.
Dula analoga kweli. Ndugu Dula analoga kweli. Hey.
Haji Manara haogopi chochote.
Sasa hadi si mwanga mwenzie yule. Mwana Manara mzima. Wanga wamekutana wale. Kwa ni noma.
Kwa pale ngoma zimeumana.
We. We.
Sawa, Cutting Master, story ambayo niliipata kipindi cha nyuma kidogo, baada ya Qboy Msafi kuondoka WCB pale. Alichukua muda sana kusurvive hapa Dar es Salaam na maskani yake kubwa ilikuwa inajulikana ni Cutting Master. Mpaka baadhi ya watu walikuwa wanawanyoa private nini, ukienda kwa Cutting Master unapata huduma hiyo. Na sasa hivi tunavyoongea yuko nchi za nje kama sikosei. Si ndio hivyo?
Nauli ya kuendea Marekani aliipatia Cutting Master. Watu sio tu aliipatia Cutting Master bro.
Patia Cutting Master.
Nauli ya yani kwanza kabisa akaunti yako kama unataka kufunga safari ya kwenda Marekani, akaunti yako inatakiwa iwe na milioni 15. Unanielewa? Hiyo ni pocket ambayo ipo tu. Balance yako inatakiwa iwe milioni 15. Bado mavisa sio manini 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 manini, lakini mwamba alijichanga, alijimeki. Of course mjengoni sikuna hela pale.
Tupe story kidogo Qboy kutoka WCB kuja kwako, ukaishi naye, ilikuwaje, ukampokea, una ukaribu naye before na mpaka kufikia situation yeye kwenda nchi za nje sasa, na kule nchi za nje kaenda kupambana kimaisha au ni nini hasa, na ilikuwaje maisha pale Cutting Master wakati anafanya kazi wakati ametoka WCB?
Actual hakuwahi kufanya kazi baada tu ya kutoka WCB. Alikaa muda mwingi sana, alistruggle sana, alipitia mengi sana. Hata wakati anakuja kwangu pia nilimpokea akiwa kama mwana ambaye anahitaji msaada. Acha niwe miongoni mwa watakao kuwa sehemu ya msaada wake, unanielewa? Kwa sababu alikuja hata afya yake ilikuwa haiko poa, by the way alikuwa haumwi, lakini alikuwa ni mtu ambaye tayari kasha haso sana, alikuwa hana kijue maalum, labda kashangaika sana kwenye masaluni ya watu, kwa sababu baada ya kuwa kutoka WCB maisha yake yalichange, unajua, kwa sababu kutoka kwenye kumvesha msanii mkubwa kama yule, kwanza kitu cha kwanza ni kukubaliana na matokeo. Hasa yule mwamba alishindwa kukubaliana na matokeo, ilimgharimu sana, unanielewa? Hamna kitu kibaya kama ustaa wa kupita barabarani mtu anakuita Qboy wakati ukiwa unapita ulikuwa unapita na gari, lakini anakuona kwa mguu, alafu na kesho yake anakuona tena kwa mguu, na kesho kutwa tena kwa mguu, unanielewa? Ni noma sana hiyo. Kwa ile kitu ilimuaffect kwa namna moja au nyingine, lakini alipokuja pale mjengoni, kumbuka alikuja mwaka gani? Alikuja kipindi ambacho 2021 ndio amekuja Cutting Master. Kipindi ambacho nilikuwa naandaa show yangu ile ya miaka mitano ya miaka mitatu ya Cutting Master. So Ya, ndio hicho kipindi alichokuja. Alivyokuja si tulimpokea kama vile brother, tukaongea naye sana mengi, lakini kwa bahati mbaya Mwamba alikuwa uwezo wake wa kunyoa ulikuwa sio mzuri sana, au of course ilikuwa sio mzuri.
Na alikuwa anamnyoa Diamond kwa wakati kwa WCB.
Au kuwa bro, kuwa kuna unamnyoa Diamond sio tatizo, unanielewa? Sasa hivi kuna vinyozi ambao wananyoa tokea mwaka 92, ila huwezi kumwambia kitu kwa kinyozi wa sasa hivi, unanielewa? Yule ni kinyozi wa zamani, alikuwa anamnyoa Diamond kipindi hicho. Sasa kipindi hiyo cha kumwambia unataka uje ufanisha na game la sasa hivi baba. Simba lama Simba Dangote. Ah, baba wewe. Hey, we zombie. Acha kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba Mwamba alikuja tukamswitch kwamba vile ambavyo awe, lakini kwa bahati mbaya alikuwa sio miongoni mwa watu wenye passion na kunyoa. Yaani yeye kunyoa ilikuwa ni sehemu yake tu kwamba bwana, mbona naweza kunyoa pia, lakini sio kwamba alikuwa ni kinyozi official. Mimi mwenyewe nishai kumwashiaga moto zamani sana, kitambo sana, kama 2017 hivi kama sikosei.
Ilikuwaje?
Alishawahi kumnyoa Diamond. Kama unakumbuka kuna picha moja ishawahi kutrend ya mamake Diamond akiwa anamnyoa, anamsuka kama yeboyebo hivi Diamond. Miaka mingi sana imeshapita, ni miaka mingi sana, si ndio? Alafu akawa amenyolewa pembeni. Kwa hiyo alivyokuwa amenyolewa pembeni, alikuwa hajanyolewa vizuri, hakunyoshwa vizuri. Kwa hiyo mimi nikawa nimechukua ile picha nikaiunganisha na picha ya binti moja inaitwa Nifa, ndugu yangu. Nilitukana na watu 600. Wewe unajua timu WCB wanavyojua kutukana wewe. Nilitukanwa alafu kipindi hicho nilikuwa bado muoga muoga wa matusi. Siku hizi tushazoea. Zamani nilikuwa bado muoga muoga wa matusi. Nilinyang'anywa simu, nikaambiwa hakuna kufuta posti kwa sababu nilikuwa nataka niifute posti. Ogopa posti. Kipindi hicho nilikuwa sina hata yani nilikuwa sina hata nini ni followers hata 100,000 ilikuwa bado sijafika. Nilikuwa ni kama 60,000, 40, 40 fulani. Miaka mingi imepita. Kwa baadaye ndo akaja kuniambia bwana, katika story yake akaniambia, wewe Fala, kuna siku ushai kuninyea sana. Nikamwambia vipi? Akaniambia ile siku ile wakati umeunganisha ile picha ya Diamond na yule binti. Ah, ile kipindi ilikuwa msala kwangu kidogo pale. Ah, kwa sababu Simba si aliona pia akaona kumbe wewe unanyoa ovyo.
Wakati unaishi na Q-Boy pale kabla kuondoka nje, alishawahi kukulalamikia kwamba natamani kurudi kwa Diamond? Alishawahi kukuambia habari hizo story, umshauri na vitu gani na vitu kama hivyo labda?
Bro, yule jamaa ashalia sana habari ya kwa Diamond mpaka nilishawahi kumwambia. Mimi nilishawahi kuingilia interview yake kwa sababu nilikuta anahojiwa kama hivi bado anaendelea kuongelea habari za Diamond. Nikamwambia hebu achana na huu fala kuongelea mtu kila siku. Kwa sababu mtu akishatoka kwenye maisha yako bro, kwa mfano kama mimi hata sasa hivi mtu akitoka akifanya kazi Cutting Master before afu akaja akaacha, kurudi tena ni ngumu sana kwangu mimi, unarudije? Kwa mwisho wa siku yule jamaa alikuwa anaamini ipo siku tu Diamond atamuelewa. Mimi mpaka kesho nishashika simu ya Q-Boy hivi naingia kwenye page ya Diamond nakuta ameshamtumia message nyingi sana DM. Unanielewa sijui? Message kajiliza sana nyingi sana, ni bro bro nyingi sana, kumbuka nyingi sana, maneno ya watu nyingi sana. Yaani message sio chini hata ya 40. Lakini ya mwamba kwa atakufungua. Kwa bahati mbaya pia ile page ya Q-Boy pia silikuwa mpya. Kwa hiyo huenda ikawa hata Diamond, kwa sababu Diamond hasomi DM yetu unajua eh. Kwa hiyo huenda ikawa hata hajawahi kuona, lakini kashajiliza sana. Sisi tukamwambia wewe baba, wewe fanya mambo yako. Alivyotoka, alivyokuja Cutting Master, Q-Boy ndo alibadilisha maisha. Ndo akapata hata pesa ya kupanga chumba, akakaa kwenye chumba kizuri, akanunua kitanda, nielewe, akanunua kitanda, akanunua godoro. Unanielewa sio manake? Vile vitu baadaye ndo akaja akaviuza ili aongeze hela ya kuondokea, lakini muda huo alishajimeki pale pale mjengoni Cutting Master. Of course ni kijana mzuri, smart sana, anapenda kazi yake. Ni mwaminifu sana kwenye pesa pia.